Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na RAYVANNY na DIAMOND Platnumz na wasanii wengine. Hii ni baada tu ya RAYVANNY kuvunja rekodi ya DIAMOND Platnumz na kushika namba moja kwa wasanii ambao wametazamwa zaidi huko mjini YouTube kwa mwezi wa nne, yani mwezi ulioisha. RAYVANNY amekuja na kutupa dongo baada tu ya kushika namba moja huku DIAMOND Platnumz akiwa namba mbili. Kwa miaka kadhaa DIAMOND amekuwa akishika namba moja, hakuna mtu ambaye aliwahi kumtoa DIAMOND namba moja isipokuwa RAYVANNY tu mwezi ulioisha ndo amemtoa. Baada tu ya listi hiyo kutoka, ambapo RAYVANNY ana viewers milioni 40, ametazamwa sana, amepata viewers milioni 40 akishikilia namba moja, huku DIAMOND Platnumz akiwa na milioni 35 akishikilia namba mbili, HARMONIZE akishikilia namba tatu akiwa na milioni 22 viewers, lakini ZUCHU akiwa na milioni 12 viewers, Jay Melody akiwa na milioni 8.3 viewers, lakini Mbosso Khan Mshedede akishika namba sita akiwa na viewers milioni 7, Alikiba akiwa anashikilia nafasi ya saba akiwa na viewers milioni 6.57, lakini Rose wa Muhando akiwa na viewers milioni 5.9, Marioo akiwa na viewers milioni 5, namba 10 ikishikiliwa na Mavokali akiwa na viewers milioni 4.9. RAYVANNY baada ya kushika namba moja amekuja na kuandika ujumbe ambao unasema kwamba wasanii, hiyo namba moja sio lele mama. Nadhani Chui, akaweka emoji ya chui, ndo msanii pekee aliyomtoa Bwana Simba, akaweka emoji ya Simba hapo toka ameanza kukaa hapo kwa miaka mingi sana, akaweka emoji ya kucheka. Yaani Chui ndo msanii wa kwanza Tanzania kumtoa DIAMOND Platnumz namba moja toka aanze kukaa namba moja. Hakuishia hapo, akasema kwamba akamtaja DIAMOND Platnumz akasema kwamba nasikia baridi bwana, hapa juu kuna upepo sana, akaweka emoji za kucheka. Anasikia baridi kinomanoma, hapo juu kuna upepo sana, akamalizia kwa emoji za kucheka. RAYVANNY amevunja rekodi na ameweza kushika namba moja. Ikumbukwe DIAMOND Platnumz alikuwa analalamika siku za hivi karibuni kuwa wajitahidi angalau basi hata wamfikie, hata wasipomtoa namba moja wamsogelee sogelee. Sasa Chui ameona afanye hicho kitu. Ametazamwa sana huko mjini YouTube mwezi uliopita, ni mwezi wa nne, na amekuwa ni msanii wa kwanza Tanzania kwa mwezi huo kwa kutazamwa zaidi huko mjini YouTube. Lakini wadau mbalimbali wamekuja akaandika komenti zao, hebu acha tuzipitie wamesema nini. Mtu wa kwanza kukomenti alikuwa kichunda chake, kipenzi chake, usingizi wake, Faima Vani alikuja akasema kwamba congratulations my life. Oh, akaweka emoji za makopa kopa. Congratulations my life. Lakini huyu akaja akamtagi Faima akasema shemla la buga. Shemla buga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naona penzi limeanza upya mami. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mganga uliyempata kiboko mama, akaweka emoji za kucheka. Chui kaloa kwa habari bomba na michezo do achana na hapo hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema sindano, lakini kapu pendwa forever couple. Lakini huyu hapa akasema fanya masiala nini. Lakini huyu hapa akaja akasema Rose Muhando ni msanii wa gospel pekee anayoshikilia charts Tanzania, apewe maua yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunaongea lugha moja sasa hivi. Lakini Feza Kesa akasema huo utani wa mawe kabisa, sijapenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Arsenal walikuwa hivyo hivyo, sasa hivi kiko wapi? Arsenal walikuwa hivyo hivyo, sasa hivi kiko wapi? Kwa hiyo hapo sijaelewa Arsenal ni RAYVANNY au Arsenal ni DIAMOND Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba next level Tanzania Chui forever. Lakini huyu hapa next level forever.
Lakini huyu akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema sababu Diamond hana mahusiano na wewe, viewers kakupa Faima, mpe heshima yake. Lakini huyu akasema kwamba da, yani siku moja tu kelele hivyo ndugu yangu RAYVANNY, akaweka emoji za kulia, ila Diamond ni msikivu kakuelewa, ngoja achie ngoma na ukumbuke umekaa hapo kwa hisani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba blessing my babe wako Faima, mpe maua yake Faima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa RAYVANNY aka Arsenal. Oh. Lakini huyu hapa akasema RAYVANNY, kweli familia yako na Faima ina balaa sana. Leo kwa mara ya kwanza unamuona big namba 2 kwenye charts za viewers za mwezi kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba njoo huku uone lili chui jamani, njooni huku muone chui wa kweli. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.